Na laiti wanadamu wangekuwa wanatumia hiyo Pentagon, ule uwezo Mwenyezi Mungu alioweka ndani yako uulete kwenye jamii, tungekuwa na ideas nyingi, tungekuwa na vitu vingi. Leo hatuna vitu vingi kwa sababu gani? Kwa sababu tumelaza maubongo yetu, tunataka mtu afanye ndo tumuige, mtu afanye ndo tumuige. Leo wote tunauza makava ya simu. Umemaliza chuo kikuu, huna idea kufanya kitu kipya katika jamii, na unaingia naona kuwa upo huko, kwa sababu tumelaza akili zetu. Wakati Mwenyezi Mungu ameweka ndani yako baba, umu kaweka vitu kibao, kuna material kibao ndani yako. Wewe unazo idea nyingi, idea zipo humu, ila unaogopa hii sitaonekana kichaa. Aliyetengeneza ndege alionekana kichaa, aliyetengeneza baiskeli alionekana kichaa, aliyetengeneza gari alionekana kichaa. Kila mtu duniani aliyeleta jambo jipya akasema no, I was born to make a difference, alionekana kichaa. Hakuna mtu anaamini maono ya mtu mwingine, hayupo. Nuhu aliambiwa na Mungu, jenga safina. Na maanisha nini mtu wa Mungu? Hii Pentagon hujiwekei mwenyewe, ni Mungu anakuja anaweka mzigo wake ndani, anasema nimeweka idea, utatengeneza meli, utakuwa mtu wa kwanza kufanyaje? Kutengeneza meli. Ila hii meli hutaitengeneza Posta, hutaitengeneza Nyamagana. Hii meli utaitengeneza Morogoro kwa kina Kodia, mji kasoro bahari, ili watu wakubeze, ili watu wakutukane, wakuone kichaa, kwa sababu watu wanajua meli haiwezi kutengenezwa sehemu ambapo hakuna bahari. Unaweza ukawa na idea tofauti ili watu wakuone kichaa. Jamani, nina ndoto IPM ya kuwabadilisha wanaume wote wafanikiwe.
Amen.